Yani kipendacho roho siku zote kina uwezo wa kula nyama mbichi. Kutokea South Africa ni mwezi wa mahaba, yani ndindindi Wasafi pale wamestablish hii kitu au vipi? Zari the Boss Lady yupo kutunyoosha bwana. Sasa hivi mapenzi ni mpaka jikoni, yani unajua zile nimepita na macomment kibao hapa ambayo yanakubaliana na kitu ambacho kinaendelea South Africa kwa Zari the Boss Lady. Wakati mimi muda wote nawaulizeni wanamvengwe, mnadhani dada yetu kwa nini? Lakini anyway, hiyo sio story yangu ya leo. Maajabu ni kwamba jamaa ambaye yuko na Zari the Boss Lady, huyu jamaa shemeji yetu wa sasa hivi mpya kabisa, ambaye amekuja na mapenzi yake moto moto. Kumekuwa na vitu vingi ambavyo anavifanya Zari mpaka shindwa kuelewa. Haya ni mahaba, lakini pia inawezekana ni kwa sababu tu tuko mwezi huu wa pili, basi Zari sio mbaya, unaweza ukafanya yako, lakini tutaomba kama kutakuwa kuna muda pia wa kutupumzisha, basi utupumzishe, isije kawa ni endelevu. That's why pia nikasema namwombea pia Zari the Boss Lady asije kufurahia sana hili penzi alafu baadaye wakatuvujishia mpaka video zingine ambazo hatutakiwi kabisa kuziona. Sijui unafahamu mtazamaji, maana haya mambo haya muda mwingine anakosaga mipaka kabisa. Wakati hapo nyuma, kumbuka mimi nishakwambia kipenda cha roho kinakula hata nyama mbichi. Ellen Fero Vicky amesema Mama T, mama mwenye nyota yake, mama mwenye kiki zake, wenye nyota za bundi, hatutaki makasiriko, pambaneni na hali zenu. Nimefurahi sana. Huyu ni moja kati ya dada ambaye anafurahia sana penzi la bibi Zari the Boss Lady pamoja na huyu jamaa ambaye ni baby daddy wake mpya. Leo mimi nataka kidogo nipite na maoni yenu, mnazungumziaje penzi la Zari pamoja na huyu jamaa ambaye wako naye kwenye hii kitu inaleta makasiriko kwa timu fulani fulani hivi. Chibu huko aliko sijui itakuwaje. Anaitwa Thua Bahismail Moshi anasema itakuwa kabisa cause now it is becoming too much, ila Zari ana miss such moment. Au vipi? Nafikiri anasema anazungumzia lile penzi la Chibu pamoja na Zari, labda ana miss that's why wameanza ya mambo. Nakumbuka Dubai, Diamond Platnumz pamoja na Zari, kuna time walitutesa sana na hizi clip bwana. Kuna jamaa anasema hivi, kwa nini mshikaji wetu mpaka jikoni yani ni viuno tu? Unajua jamaa amekuwa na mapenzi fulani heavy, watu wanashangazwa na kitu ambacho anakifanya, yani mpaka jikoni ugali unapikwa na nini. Kitu kingine nilichogundua hapa, Zari amekuwa ni wife material mara mbili ya Chibu Dangote wakati wapo kwenye mahusiano. Yani anatoa dongo kiasi kwamba hujai kuona, anasonga ugali jikoni Zari pamoja na kope zake, utazani si yeye mwenye hizi mambo ya mabandiko bandiko au vipi? Maibela Boma umesema my oh my hello mahaba Ferdi Kiki. Nafikiri huyu hapa atakuwa ameeleka pia nini anamaanisha. Yuko jamaa anajulikana kama Nim amesema mahaba ndindindi fresh pia. Yuko jamaangu pia anaitwa Levels 92 amesema ukisikia mahaba ndo haya, so mahaba ndindindi alafu watu wakavu kama hatari sana. Kuna tusi fulani mshikaji wangu kalipromosha hapo, lakini nimekwambia mimi pamoja na nayoyaona sasa hivi imebidi pia nijue Team Zarina Hassani mnasemaje? J Haria 2021 amesema leo ndio leo, yani leo kuna lijitu linasonya sonya sonyo. Jamani, mnafikiri hii dunia ni yetu? Basi kutesa kwa zamu. Shemeji amenaswa fulani hivi, amazing every woman. Anasema every woman anataka mwanaume wa hivi, unapika zako ghafla anakuja kukushika kiuno kwa nyuma na kukiss. Nani hataki hizo mambo wewe au vipi? Nafikiri anamzungumzia jamaa kwamba yuko romantic, yani unaona Zari anapika ugali pale afu jamaa anakuja anashika kiuno pale au vipi? Mimi enjoy pia kuona watu wako na furaha. Kwa nini niwe na kislani na vitu vya watu bwana? Sio mbaya ukiniandikia pia maoni yako kupitia press ya maoni hapo chini. Ledangote amesema huyu hata nadhani ni relative tu, aliambiwa mkasilishe Baba T tu, ila hamna cha mahusiano hapo. Sawa, hayo ni ya kwako Lea pia na ni mtizamo wako. Yeye anadhani inawezekana mahusiano hamna hapo, anatuchoresha au vipi? Wewe pia unaweza kuniambia. Jona Joe pia amesema, anajulikana kama Jona Joy Pepe amesema mapenzi tight kama kifuniko ya gesi. Asante sana pia. Lakini pia yuko mwingine anaitwa Because I'm Happy, ni jina hilo jamani, sio kwamba nini. Amesema hapa kwa shemeji hapa naona ni tofauti kabisa.
Sijui tunaelewana hapo. Mimi nimeona nikwambie pia ni kitu gani Watanzania wanakiona. Nilichokiona ni kwamba Bibi Zari bwana amekuwa moto sana, very sexy, amekuwa wife material nini, halafu shepu sasa imebadilika kwa asilimia takriban 800 ukimtizama. Yani sasa hivi kiuno ni nyigu, afu hapa katikati kumejazia hivi. That's why pia nikwambia kuna raia wanadai kwamba dada yetu bwana pia Uturuki kama imehusika hivi. Hayo si ya kwangu, ni nyinyi wenyewe wanandhengwe. That's why pia nimeamua nipite kwenye comment zenu na maoni yenu nione ni kitu gani ambacho mnakizungumzia kuhusiana na hizi mambo ambazo zinaendelea huko South Africa. Zari the Boss Lady this time around, sisi tuna enjoy na penzi la mama bwana, kwa nini tukasirike? Makasiriko is not a good thing. Unaitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo umechill like now, unaweza kushare na mimi moment yako tukazungumza hapo down sehemu imeandikwa comment tu, mtazamaji unaweza kushare mawazo yako hapo. Mambo ni hayo na huu mwezi ndo hivi umekwisha kabisa, tuko na siku chache tu tuende kuenjoy hapo mbele, au vipi? Naitwa Samba, see you next time,